Sisi leo tumo ndani ya zama ngumu, zama ambazo talaka imekuwa furaha na sherehe na shangwe na vigelegele. Wanawake wenye imani ya dini, wanawake wenye kumjua Allah na Mtume Muhammad, wakiachwa wanamwaga machozi na kusaga meno, lakini wale mashangingi ndio wanaofurahia talaka na kuandaa hafla maalumu za usiku, talaka nginja nginja. Hao hawamjui Allah, hawaijui kitabu cha Allah na wala hawana imani ya aina yoyote. Mabinti wa Kiislamu wanatia aibu. Wiki iliyopita kuna video zimetrendi sana katika nchi yetu, huko mji wa ilmu, mji wa maulamaa, mji wa vituo mbalimbali vya Kiislamu, Tanga, maeneo ya Majengo. Mwanamke wa Kiislamu ameripotiwa na moja ya vyombo vikubwa katika nchi yetu, ameandaa sherehe ya usiku wa talaka na akawaalika mashangingi watupu na wazazi wake wako ndani, na anasherekea, hana noma wala kokoro, hana chembe ya haya wala aibu mbele ya Mola wake, muumba wake na mlezi wake. Anajitokeza hadharani, anasema hapa tutakula, tutakunywa, na marafiki zake wanasherekea shosti, amejigomboa shosti. Hayo tusipoyakemea yatakithiri mno katika nchi yetu, na masingle mother watakuwa wengi katika nchi yetu, na dada yangu na dada yako na binti yangu na binti yako, hatimaye iko siku watakuja kuiga upumbavu kama huo.